Asubuhi ya kwanza ya mwaka mpya imeanza vyema kwa Wazimbabwe kufuatia ripoti iliyochapishwa katika gazeti la serikali la Herald yenye kichwa cha habari cha kufutwa kwa sheria ya hukumu ya kifo. Ni hatua iliyochukuliwa na serikali ya Zimbabwe inayokuja baada ya bunge la nchi hiyo kupiga kura mapema Disemba kufuta hukumu ya kifo. Kwa mujibu wa AMNESTY International, watu takriban 60 walikuwa kwenye orodha ya kunyongwa hadi mwishoni mwa mwaka 2023. Gazeti la serikali la Herald liliripoti kuwa watu hao watasikilizwa tena na mahakama, huku majaji wakielekezwa kuzingatia makosa yao, muda ambao wamekaa gerezani na hali zao binafsi. Zimbabwe ilitekeleza hukumu ya kifo mwaka 2005 na mahakama zake ziliendelea kutoa hukumu hiyo kwa makosa makubwa kama vile mauaji. Adhabu hiyo ilitolewa nchini humo wakati wa utawala wa kikoloni wa Uingereza, na Rais Mnangagwa amekuwa mkosoaji wa muda mrefu wa hukumu ya kifo. Lakini AMNESTY International imetoa wito kwa serikali ya Zimbabwe kuondoa kipengele kinachoruhusu matumizi ya hukumu ya kifo wakati wowote wa hali ya hatari. Kwa mujibu wa AMNESTY, kuna nchi 113 duniani zikiwemo 24 barani Afrika ambazo zimefuta kikamilifu hukumu ya kifo. Shirika hilo la haki za binadamu limesema nchi tano zilizo na idadi kubwa ya watu walionyongwa mwaka 2023 ni China, Iran, Saudi Arabia, Somalia na Marekani.